10 bonus. So hiyo unajua hiyo ni guarantee, hiyo hainanga nuksi. Alafu kuja kanisani, unajua mshahara wako uko 20K, alafu ukiongezea bonus 30. So wakuja kanisani ukaambia watu wa Mungu, usiwe na wasiwasi, wekeni party, nitasimamia. Alafu hiyo hela extra bonus yenye ulikuwa umetarajia ni pounds.
Hakuna budget.
Wacha tuseme tu kweli, unaweza ukaendelea kusimamia hiyo party na moyo mweupe na furaha.
Utaumia.
Furaha yenye ulikuwa nayo number one imetitimia. Unaanza kujiuliza maswali, sasa hapa kutakuwaje? Unless uende ukope hela mahali ndio usikie kama moyo wako una amani. Je, unaweza endelea kuwa na furaha bonus imebounce? Unaweza endelea kuwa na furaha ya utoaji ukatoa na furaha na moyo mweupe, ama utasikia kuna kakitu kamekuja moyo wako, utajiri naye kafanyaje? Tunasema mipango yangu imeharibika. Imeharibikaje? Si bado kuna mshahara huko. Mpango haijaharibika, mshahara bado imesimama hapa. So inamaanisha moyo wako kile kilikuwa kinafanya kile kilikuwa kinakufanya kwamba useme utatoa ni kwa sababu ya bonus. Lakini kwa sababu ka bonus kameondolewa, unasikia kuna uzito fulani kwenye moyo wako. So ukishaanza kuona hivyo, jua kwamba kuna shida kwenye moyo wako ambao unafaa ushughulikie moyo wako. Maana inafaa ibaki kama bonus imebounce, moyo wangu unabaki pale pale, furaha na kutoa.
Kwa hiyo kama ni hivyo na inafaa kuwa hakuna wakati wote unafaa kuwa na excuse ya kutoa, ya kutotoa.
Yeah.
Iwe ni wakati uko navyo ama ni ile wakati umepunguka.
Yeah.
Like kutoa yako inafaa ibaki.
Moyo wako unafaa uwe flexible katika hali ya utoaji, kwamba niko tayari kuriski maisha yangu kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Unapatanga tuseme kwa mfano za zingine unapata tuseme mtu kwa mfano hayuko kazi, lakini huyo mtu ana manage kukula kila siku na kufanya mambo mengine, lakini ikifika kwa kutoa hatoi ati in the name hayuko kazi, lakini anakula.
Lakini yeah, ni ngumu. Yes. Lakini anakula, anafanya mambo mengine.
Saa zingine hata utamwona nguo mpya na hayuko kazi, sina kazi,
Na anakuambia mimi sina kazi. So unakuta sasa nasema shida si swala la kukosa.
kosa kazi.
Shida ni moyo. Kwa sababu kwa nini ya kula iko, ya kufaa na kufanya vitu zingine ipo, lakini ikifika kwa kazi ya Mungu unasikia moyo wako unakuwa mzito. Ni kwa sababu moyo wako ndio una shida. Si swala la ati nimekosa ama ninavyo. Sasa mtu ambaye kulingana na utoaji inaonyesha kwamba uwe unavyo, uwe hauna, moyo wako ukiwa uko sawa, moyo wako umefundishika, unaweza ukatoa chochote uko nacho. Haya, ukitaka kujua moyo wako una shida, suala la utoaji. Nataka ukae kwenye hii kiti, yaani kwenye hii nafasi. Moyo wako unaweza ukawa free, furaha, usikie haujakuswa mahali wakati ambapo mtu alikuwa hana nguo, ukaenda ukachukua nguo yako the best ukampatia na ubaki na amani. Nataka ujaribu kujiuliza maswali, mimi naweza kufanya hivyo hiyo nguo yangu ile mzuri? Ama utahisi ndio sababu wengi wakitaka kubariki mtu na nguo anatafutanga ile one yenye atumii sana sana, yenye hainitoshi, yenye yani excuse.
Toshi.
Kwa nini usienda kuchukua ile ile the best umpatie na usikie uko na amani? Ha? Haya, sasa Mungu akikwambia kwamba nataka uchukue mshahara yako yote ulete kanisani, alafu hapo kwingine niachie. Nataka nauliza hii maswali, nataka moyo wako uwe, anza kujiuliza haya maswali, unaweza manage? Ama utajaa maswali kwamba hapa hii sauti ni ya uongo na mbona asipofanya na nini na nini, hata kutakuwaje?
Unajua mtu ambaye moyo wake ni mweupe huwa ajali inapofika suala la kutoa, yaangaliange hivi. Ana make sure kwamba hili hitaji mpaka liwe fulfilled, hiyo kitu lazima kifanyike, hii kitu lazima kifanyike. Wakorintho wa pili 8:3 inasema, 2 Corinthians chapter 8:3. 2 Corinthians 8:3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uweza wao na zaidi ya uweza wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Ni hivyo? Walitoa vitu vyao. So hebu sikia, maana nawashuhudia kwamba, kumbuka ni ile kanisa lenye tumesoma la Makedonia, si ndio? Anasema kwa uwezo wao, yani ule uwezo ambao walikuwa nao, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. So inamaanisha mtu alikuwa na, kama ana uwezo wa kutoa kitu fulani, alikuwa anafanya zaidi ya huo uwezo ako nao. Anavuka mipaka, anafanya zaidi ya kile ambacho ako nacho. Mtu ana uwezo wa kutoa 100, lakini ata make sure atafute iwe zaidi ya 100 na atoe kanisa. Kanisa lifike mahali lifanye zaidi ya uwezo. Maana anasema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Kanisa tunatafuta 5,000 tuchange. Na unaangalia mfukoni, mimi niko tu na 100 na 5,000 zinahitajika na watu hawana. Unaweza ukavuka mipaka ukafanya zaidi. Maana hawa si wana uwezo, una uwezo wa 100 lakini unafanya zaidi ya 100. Ili kanisa alikuangalia kwamba hawana, alikuwa anafanya hata kama hana, anaangalia ni nini naweza fanya, kama kuna kitu nitauza, mimi nitauza mpaka hii hela ifike nitoe. So unajua kanisa leo kama hakuna, hii inaonyesha hawa jamaa wakati wahitaji, mtu alijisacrifice hata kama ni kwenda kukopa mahali, angekopa, a make sure hitaji la kanisa limefanyaje. Lakini unajua mtu anaweza kopa kitu afanyie vitu zake, lakini si kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtu anaweza chukua loan afanyie shughuli zake, lakini hawezi chukua loan ili iende juu ya kanisa. Lakini loan biashara ikufe, loan kwa kanisa ni kani ambacho kiko safe. Au unataka kuniambia pia kuchukua loan ni dhambi? Au unataka kuniambia madeni ni mbaya? Si ni sawa, acha tuache madeni mbaya. Okay? So inasema walifanya zaidi, alafu anasema kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu yao. So inasema ana kwa hiari yao wenyewe. Hakuna mtu alikuwa analazimisha mtu. Margaret, namaanisha hivi, uko na nyumba ya rumu ngapi? 2. TV moja bedroom, ni TV moja kwa chumba cha watoto, TV nyingine ambaye sasa wewe unaonea pale. Lakini hitaji limekaa kwa kanisa. Unasemaje? Pesa itoki, kwa watu hawana yote, wekeni huo mzigo kwangu, kufikia kesho masaa fulani hiyo hela nitakuwa nimeleta. Unaenda unachomoa TV, unatoa kwa pale, unapeleka pale, unauza, unapatiana hela. Ulikuwa na uwezo wa kutoa pesa ngapi? 100. Lakini umeenda zaidi ya uwezo wako, nikaenda nikachukua kitu, nikapeleka, nikauza, mimi nikaleta wapi? Kanisa. Ndio sababu ulikuwa unaona makanisa ya kitambo ya wakati wa mitume, mtu alikuwa anauza kiwanja chake. Biblia inasema kwa hiari yao, si kwamba mtu amekusukuma. Kuna tofauti ya mimi nikuja hapa nikwambie nenda uchukue hiyo TV yako leta kanisani. Hiyo ndio kujitoa kwa Bwana. Kuna tofauti ya kusukumwa na kuna tofauti wakati ambapo hitaji lipo, wewe chaambiwa uuse chochote, lakini moyo wako mwenyewe, kwa hiari ya moyo wangu naenda nachukua kitu, bora hiyo hela ipatikane kanisani. Kwa nini saa hii kitu ikitokea ghafla emergency, unaweza enda kuuza kitu kwa nyumba?
Saa hii hata vile tuko hapa tukisema saa hii nipe 5,000 5,000 hapa hatuna, 10,000 10,000 hatuna, lakini kitu ikitokea saa hii ya ngiri 10 hutapata hiyo hela. Saa hii tukitaka hela 10,000 kanisani, saa hii utajifanya hata huna mtu wa kuuliza hiyo hela akusaidie. Lakini kitu ikitokea kwa maisha yako emergency, utasikia tu, hebu nipe simu yangu kidogo. Hello, hebu fanya hivi, na unakonga, ndipo huyo mwenye unaongelesha ndiye atakupea hizo hela. Lakini kanisani, wacha tuulizane leo na kanisani mtaimba, mwisho wa siku tuseme wacha tuahirishe Jumapili pia tuende tufikirie tuone kama tutapata hiyo hela. Lakini yani kanisani mnaweza kuwa hitaji lilishindikana na kitu ikashindikana. Saa hii tunahitaji jikoni. Saa hii vitu nyingi zinahitaji kutengenezwa hapa. Saa hii ukasikia nyumba ya mama yako imeanguka na wewe ndio wamekuangalia wewe, utapata hela ya kununua mabati uweke hapo? Na hii chaji ikianguka pande moja, utasemaje? Utaangalia huyu, huyu angalia huyu, huyu angalia huyu, huyu angalia, alafu kila kinaingia, huyu atoe 10, huyu 10, huyu 10. Kwa nini usiwe na moyo kwamba hii kitu naweza nikasimamia mimi na nikafanya hii taji likatoka pale? So hii inaonyesha kwenye mioyo yetu iko. Biblia inasema vizuri kabisa, kwenye hazina yako ndio kwenye moyo wako uko. So inamaanisha kama mioyo ya watu iko kwenye kanisa, mtu kutoka kwenye kanisa lake hawezi kuwa na uzito na ugumu. Kanisa linafaa lifike mahali mpaka usitegemee chochote kuchangwa. Unasema ndio sababu nilifundisha hapa nikasema unaweza ukaomba Mungu na ukamwambia Mungu, natamani unibariki, natamani unisaidie, moyo wangu uwe free, moyo wangu utoe, nisiwe mchoyo, nipate hizi vitu, mambo ya kuchanga na nini na nini niondoke, naweza nikasimamia mimi. Hitaji watu wengine wamekosa, saa hiyo wamekosa, mimi naweza simama na nikamwambia hii nimetoa kwa ajili yenu. Lakini niliwaambia shida si hela kanisani. Hata uwe tunapata milioni moja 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 moja, bado tutachanga hela. Na milioni yako iko tu huko nyuma kwa mfuko iongei. Na acha tuchange hizi hela. Lakini kesho bado Mungu tubariki, Mungu tubariki. Lakini mioyo yetu inaweza toa kweli? Hapa hata tufanye ibada ya ukombozi, sijui inafanyaje, sijui inafanyaje, bado kama mioyo yetu ijakaa sawa sawa katika kutoa, itakuwa tu ngumu bado. Unangojea hela nyingi?
Bwana tuponye.
Zikikuwa nyingi majukumu pia zinaongezeka. Nasema ni kidogo,
Pesa ikiwa nyingi,
majukumu inaongezeka tu.
unajua hii majukumu inaongezekaje? Huwa inaongezekaje? Ni nani ana create majukumu?
Wewe tu mwenyewe.
Wewe mwenyewe
Mm.
Unaona, for example, kama sasa hivi naishi kwa nyumba niko na bedroom moja, si ndio? Pesa ikiongezeka, unajua sasa nitaona tena sitoshei hiyo nyumba.
Tena nyumba ndogo.
utahama,
Nyumba ndogo,
Nataka two bedroom.
utahama.
Na ulikuwa unatoshea.
nataka two bedroom.
Ulikuwa unatoshea tu.
Alafu na jameni, kanisani tu mtanielewa, mahitaji ndio imekuwa mengi pastor. So vile
Sai ujaribu uende kwa nyumba, hata kama haina kitu, single room. Alafu uangalie na mahali utashangaa nilikuwa naishi hapa kweli.
Eh.
Inakaa ndogo sana.
So tunaona kwamba walitoa kwa kadri ya uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, na walitoa kwa hiari. Hiyo ndio kitu mzuri. Walikuwa na uwezo wakatoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, lakini Biblia inasema pia kwamba walitoa kwa hiari. So hakuna mtu alisukumwa. So hapa inaonyesha hakuna unabii ulitolewa wa kukusakusa mtu atengenezwe moyo ndiye atoe. Unaona?
Huyu kijana amechunguza hapo tangu saa zile.
Yupi?
Huyo.
Mimi anasimama anaangalia kama brother yake.
Tangu saa zile tumalize ibada.
Anakaa Masai.
Mimi Masai kweli?
Sijamuona.
Hapa na hapa hatuachi kitu raundi.
Anakaa Masai Masai hivi.
Sijui hata sijamuona.
Sidhani kama unless kama ni Masai. Yaani tangu saa zile.
Kuna mwingine alikuja hapa jana
Amerudi.
Unaona tena amerudi.
Na amesimama hapa ametuangalia karibu jioni.
Tangu tumalize ibada ako tu hapo.
So hiyo ya 2 Corinthians chapter 4 8:4 inasema 8:4 8 2 Corinthians 8:4 inasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao Kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. So muktadha wa andiko hili ni kwamba kanisa la Yerusalemu lilitoa na mahitaji, lilitoa, sorry. Muktadha wa andiko hili ni kwamba kanisa lilikuwa kanisa la Makedonia, si ndio? Lilikuwa na mahitaji hata wakawa wanakusanya msaada kutoka katika makanisa yote. Aha. Bana. Ili ona 2 Corinthians chapter 8 verse 3. Ukisoma muktadha, hili lilikuwa ni changizo, lilikuwa ni changizo la kutoa vitu vielekee kanisa kule Yerusalemu. Unanipata? Ilikuwa ni changizo ambalo walikuwa wanatoa vitu kuelekea kwa kanisa la Yerusalemu. So tutasema muktadha wa andiko hili ni kwamba kanisa la Yerusalemu lilikuwa na mahitaji. Kanisa la Yerusalemu lilikuwa na mahitaji hata wakawa wanakusanya msaada kutoka katika makanisa yote ya Asia ama Asia ili kusaidia kanisa la Yerusalemu. Muktadha wa andiko hili ni kwamba kanisa la Yerusalemu lilikuwa na mahitaji hata wakawa wanakusanya msaada kutoka katika makanisa yote ya Asia ama Asia ili kusaidia kanisa hilo la Yerusalemu. So kanisa linaweza likachanga kwa ajili ya kanisa lingine, si ndio? Ni sawa tu na kanisa Mother Church lina branch. Ma branches wanaweza wakachanga chango kwa ajili ya kanisa la Mother Church, si ndio? Hivyo basi muktadha hapa ni kufikia mahitaji ya kanisa, kufikia mahitaji ya kanisa. Muktadha hapa ni kufikia mahitaji ya kanisa, kufikia mahitaji ya kanisa. So walikuwa wanafanya changizo, wanatoa kwa ajili ya kufikia mahitaji ya kanisa. Kanisa lilikuwa na mahitaji, so walikuwa wakitoa mali zao kwa ajili ya mahitaji ya kanisa. Watu walikuwa wanatoa mali zao kwa ajili ya mahitaji ya kanisa. Kwa wanatoa mali zao kwa ajili ya mahitaji ya kanisa. Hebu soma mstari wa 5.
Anasema tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
So inamaanisha namna ambavyo mitume walikuwa wamekusudia au watu walifanya zaidi ya vile ambavyo walikuwa wamekusudiwa. Kanisa la Makedonia lilifanya zaidi ya vile ambavyo mitume walikuwa wamekusudia. Ni kama mtu atoe kitu kwa maisha yako na yaani kasiti vile ambavyo ulikuwa unakusudia kwamba anaweza akafikia. So unakuta amefanya zaidi ya kile ambacho ulikuwa umekusudia. So Paulo anaonyesha kwamba hili kanisa lilifanya zaidi ya matarajio ambayo yalikuwa yako pale. So Biblia inasema kwamba kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. So inamaanisha kwamba kitu cha kwanza linapofika suala la utoaji, kitu cha kwanza inafaa iwe ni mtu ajitoe kwanza. Moyo wako kuelekea kasi ya Mungu, kuelekea mapenzi ya Mungu. So ujitoe kwanza nafsi yako, moyo wako uwe na upendo kwa kazi ya Mungu. Hiyo ndio itakusukuma kufanya nini? Kutoa. Ndio unaona mtu ambaye hajapenda kanisa hawezi fanya utoaji vizuri. So tumalize. So msingi wa utoaji kwanza kabisa ni wakfu, yaani kujitoa wakfu. Ya ndio maneno tunamalizia. Msingi wa utoaji kwanza kabisa ni uwakfu, uwakfu, yani kujitoa wakfu kwanza. Ni wewe mwenyewe kujitoa. Msingi wa utoaji uko katika wewe kujitoa. Inaitwa wakfu. Sasa andika kwamba wakati ambapo haujajiweka wakfu kwa Mungu, wakati ambapo haujajiweka wakfu kwa Mungu, Na utumishi kwa Mungu. Wakati ambapo haujajiweka wakfu kwa Mungu na utumishi kwa Mungu, kutoa inakuwa mzigo. Wakati ambapo haujajiweka wakfu kwa Mungu na utumishi kwa Mungu, kutoa inakuwa mzigo. Kutoa inakuwa mzigo. Kujiweka wakfu kuna maanisha kujitoa kwa Yesu. Kujiweka wakfu kuna maanisha kujitoa kwa Yesu. Ujitoe, ujitoe kwa Yesu. Utoaji haupasi kamwe.